Eneo la Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet litakaribisha idadi kubwa ya wanariadha na mashabiki vilevile kwenye makala ya pili ya mbio za nyika nchini. Mshindi wa mbio za kilomita 8 upande wa wanaume wa makala ya kwanza jijini Nairobi, Sheila Chepngetich alitoa ushindi akitumia muda wa dakika 25 sekunde 53.4.
Wanariadha wa humu nchini wanaendelea kujizatiti vilivyo huku mashindano ya dunia ya mbio za nyika ambayo yatafanyika nchini Uchina yakiwadia. Zaidi ya wanariadha 300 walijitokeza kushiriki makala ya pili ya mbio za nyika mjini Iten. Hata hivyo, Julius Tanki ambaye alitupilia mbali masomo yake katika darasa la 7 ili kujihusisha na riadha alitoa ushindi wa mbio hizo akitumia muda wa dakika 22 sekunde 58.6 mbele ya Titus Kipruto na Alfred Ngendo. Katika mbio za wanawake za kilomita 8, mshindi wa makala ya Nairobi Sheila Chepngetich alikuwa kati ya washiriki waliojitokeza. Chepngetich aliongoza mbio hizo kutoka mwanzo hadi mwisho, ambapo alikumbana na upinzani mkali kutoka kwa Irene Chebet aliyemaliza katika nafasi ya pili. Zaidi ya wanariadha 70 walishiriki mbio za kilomita 12 za upande wa wanaume. Emmanuel Bor kutoka kambi ya Iten alionyesha umahiri wake na kuibuka mshindi akitumia muda wa dakika 35 sekunde 10.7 mbele ya Philip Langat na Joseph Kiprop. Baada ya kukamilika kwa makala haya ya pili ya mbio za nyika za chama cha riadha katika eneo hili la Iten, mashindano haya sasa yataelekea kwenye eneo la Kapsokwony tarehe 5 Disemba, zikifuatwa na mashindano ya mbio za nyika katika eneo la Nyahururu tarehe 6 mwezi Disemba. Lynn Wachira, KTN Michezo.